Ndekwa, we Ndekwa, Ndekwa amekaa peke yake nyumbani kwake, ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena, kwa sababu watu wa karibu ndio wanaochoma mwenge. Rafiki.
Halo,
Habari yako Ndekwa?
We ni nani?
Ndekwa, Ndekwa, punguza jaziba, jibu salamu kwanza, kisha uniulize mi nani.
Salamu yako sio muhimu kwa sasa, muhimu kujua wewe ni nani.
Basi sawa, kesho nitakuja ili unione kwa sura.
Halo, halo.
Ndekwa, we Ndekwa,
Amekuwa akinisumbua mara kwa mara na sijui ni nani huyu. Namba yake yenyewe ngeni. Moyo wangu kwa sasa hauhitaji urafiki na mwanamke yoyote yule zaidi ya rafiki yangu Timo.
Hey, sijui kama ni sawa, lakini nashindwa kupinga sura ya mgeni ameniingia.
Giza lake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena.
Mpaka sasa nasubiri ujio wake simu. Najiuliza sana, huyu mtu ni nani? Hata sauti yake ni ngeni, hainijii kabisa akilini.
Ndekwa, we Ndekwa, Ndekwa amekaa peke yake nyumbani kwake, ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani
Karibu sana rafiki yangu Timo.
Rafiki yangu Ndekwa, ina maana mpaka sasa moyo wako umekufa ganzi kabisa.
yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena,
Yaani toka akuumize Amina, umekuwa ukiishi maisha peke yako sana.
Sioni tabu yoyote bwana Timo, kwa sababu mpaka sasa moyo wangu una amani, hautumikii tena mapenzi yanayonitesa.
kwa sababu watu wa karibu ndio wanaochoma mwenge.
Ndekwa, usiseme uyatumikii mapenzi yanayokutesa. Sio kila anayekuja kwako anakuja na penzi la utumwa. Acha kusimama na imani ya maumivu moyoni mwako Ndekwa.
Rafiki yangu Timo, usinirudishe kabisa kwenye ramani ambayo tayari nimeisahau kwenye akili yangu. Mpaka sasa kuna mtu anaendelea kunisumbua.
Jinsia gani?
Wa kike.
Hakujua jina lake, hakujua uso wake, lakini kila neno alilonena lilimfikia kama dawa.
Karibu sana.
Waliongea mpaka Asubuhi bila kulala hata kidogo. Yeye akiuliza, huyu ni nani? Mbona ananigusa roho?
Ndekwa, hii ndo sura yangu halisi.
Sura ya mgeni ameniingia, lakini sauti yangu
Mi nakujua toka muda, pamoja na maumivu ulionayo, popote ulipo nami nipo. Mi ni kama kivuli chako Ndekwa, nashindwa kujizuia hisia zangu kwako. Ndekwa, nakupenda.
Ah, sitaki.
Sura ya mgeni.
Mawazo gani tena? Hivi kwa nini huyu mwanamke anapenda kutembea na mawazo yangu kila muda?
Hey, Ndekwa, we Ndekwa, Ndekwa amekaa peke yake nyumbani kwake, ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena, kwa sababu watu wa karibu ndio wanaochoma mwenge. Rafiki mmoja tu, na yeye ni mwanaume.
Tazama Ndekwa, mwanaume kama huyu ilifaa awe na mke ndani, lakini yeye anatoka sokoni kununua mafuta. Kweli?
Shoga yangu, huyu mwanaume inaonekana jogoo hapandi mtungi, rafiki yangu, maana sio bure, hata wanawake anawaogopa. Nikwambie, huyu mwanaume anaogopa wanawake kama nini, nakwambia. Huyu inaonekana jogoo hapandi mtungi, sio bure rafiki yangu.
Makuu.
Baba uoe. Mafuta sokoni, mwanaume.
Maneno yenu hayanitishi chochote. Semeni mnavyoweza, hivi mnavyoniona leo ndo mtakavyoniona na kesho. Washenzi wakubwa nyinyi.
Ndekwa, we Ndekwa, Ndekwa amekaa peke yake nyumbani kwake, ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena, kwa sababu watu wa karibu ndio wanaochoma mwenge. Sura ya mgeni ameniingia, lakini sauti yangu inaijua maneno yake machache.
Maana nilichokiona mbele sio halisia. Huyu mwanamke kaiteka akili yangu kiasi gani? Nimemwona mtu kabisa hapa.
Ndekwa, mbona umepigwa butwaa kama umepoteza kitu?
Ni sura ile ile ya mawazoni mwangu.
Wakati niko mbali nimemuona kabisa alikaa hapa kwenye kiti changu.
Ndekwa, mbona sikuelewielewi? Au siku hizi mnaishi wawili ndugu yangu eh?
Hapana rafiki yangu, ni mawazo tu. Umefika muda gani?
Ndo nimefika muda huu, ila Ndekwa, ujua unanichanganya sana rafiki yangu, nashindwa kukuelewa kabisa.
Hapana. Karibu sana rafiki yangu, karibu.
Ameniingia, lakini sauti yangu inaijua, maneno yake machache yanagusa mahali palipo na maumivu. Aliye mwenye moyo mgumu leo anatetemeka kwa mtu asiye na uso lakini ana nafsi. Hey. Sura ya mgeni na kutafuta bila kukujua na kusubiri simu yako.
Timo, we ni kijana smart tena mtanashati hapa kijijini, ila kuna kitu unaniuzi mwanangu.
Kitu gani hicho tena wewe?
Ndege wafananao huruka pamoja, ila wewe unaruka na kunguru muoga, na anayetuzalilisha wanaume wote kijijini hapa.
Unamaanisha nani kunguru na anatudhalilisha sisi?
Si huyu jamaa Ndekwa anayeogopa wanawake kama nyuki. Miaka inaenda tu, hana hata demo kusingiziwa.
Lakini Ndekwa alishawahi kuwa na mwanamke wake Amina, na alimsaliti pia, na ndo maana akaamua kuishi maisha yake.
Yule dawa yake apelekewe mwanamke pale pale kilazima.
Ndekwa, we Ndekwa, Ndekwa amekaa peke yake nyumbani kwake, ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena, kwa sababu watu wa karibu ndio wanaochoma mwenge. Rafiki mmoja tu, na yeye ni mwanaume, hawezi kuamini maneno ya mwanamke tena daima. Lakini usiku ule simu iliita kwa namba.
Pole sana Ndekwa, mbona unahangaika hivyo wakati wanawake wapo?
Wewe alinishika kabisa. Ni mawazo yangu ha? Rudi kwenye akili yako Ndekwa. Lakini mbona kama alinishika? Kwa nini anapenda kunitisha kiasi hiki? Huyu mgeni ni nani? We nani? Hata sijui jina lake. Asinichanganye.
Sijui kama ni sawa, lakini nashindwa kupinga. Sura ya mgeni ameniingia, lakini sauti yangu inaijua, maneno yake machache yanagusa mahali palipo na maumivu. Aliye mwenye moyo mgumu leo anatetemeka Kukujua na kusubiri simu yako kila usiku wa manane. Sura ya mgeni umenishika. Labda upendo si wa macho, ni wa moyo unaosikia. Labda roho inajua kabla uso haujaonekana.